Ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Ahmad Ramadhan Ndaki, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Tabora mjini Sheikh Ramadhan, na ujumbe wako mliofuatana kutoka Tabora, miongoni mwao ni wale muhibbu Rasul sallallahu alaihi wasallam ushaq. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa JUKUSUTA Taifa Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athman, Mheshimiwa katibu wa JUKUSUTA mkoa wa Tabora Sheikh Othman Zuberi, Sheikh Said Zuberi, natambua uwepo wako. Mheshimiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana Juvikiba na timu yako yote, kamati mbalimbali, mkuu wa taasisi ya Misbahul Huda Sheikh Waziri bin Muhammad, baba yetu na mlezi wetu Sheikh Hassan Sheikh Hussein Mambo Sasa, Sheikh wa kata hii ya Igogo na katibu wa BAKWATA wilaya ya Nyamagana, Waislamu wote mliohudhuria hapa, wageni wetu kutoka Kondoa, Tarime, Tabora, Dar es Salaam na maeneo mengine, wajumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Nyamagana, miongoni mwao Sheikh Msaba Harun, na nyote mliohudhuria, kina baba, kina mama, walimu wa madrasa, wanafunzi, nirudie tena kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukusanyika leo hapa, lakini nimeendelea kufurahi kuona yale ambayo tunayoelekeza yanashikwa kwa vitendo, na hasa mabadiliko tulionayo katika mkoa wetu ya kuhakikisha hizi maulidi hazivuki saa 7 ili watu waweze kuswali swala ya alfajiri na swala zingine. Ni aibu sana, narudia tena, ni aibu sana wasoma maulidi wakitoka maulidini wanakwenda kulala, hawaswali alfajiri. Sifa ya kumpenda mtume hatuna. Yaani ikiwa tutasoma maulidi alafu hatuswali, hiyo sifa tunayo? Kwa hiyo na maulidi Mwanza zimeongezeka, sio zile tulizokuwa nazo za kila Jumamosi maulidi moja kila Jumamosi. Sasa hivi Mwanza maulidi mfululizo, na wakati mwingine siku moja maulidi mbili tatu. Mfano kesho ziko maulidi zaidi ya mbili. Sasa tukisoma maulidi mpaka saa 9, mpaka saa 9, hizo za kina mzee Chake walikuwa wanaweza. Wazee walikuwa wanaweza. Juzi tumekwenda pale Bugarika na wapigia ushaku nabii, jamani mko wapi? Sasa shekhe wewe endelea. Sitaki kuwataja. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wale wasimamizi wa hadhara, akiwemo Sheikh Msuba, Sheikh Masasi. Kwa sasa hivi wanasimamia hadhara vizuri na wanasimamia yale maelekezo na miongozo. Na haya isisifiwe mimi peke yangu, isifiwe sote. Na wao kina Sheikh Msuba wamesaidia haya mambo sasa kuwa. Na mimi naomba twende mbele zaidi. Mtu atakayeandaa maulidi akipinga utaratibu wetu huu, si tuondokeni, tumwachie maulidi yake. Maana kuwabadilisha watu si jambo dogo, ni kazi. Sheikh Ramadhani amesema atachukua, lakini ajiandae kwenda kuminyana na watu. Wakati tunawafanya watu wao wanawake wanakaa sehemu yao na wanaume sehemu yao, tulipambana na kazi kubwa sana, lakini sasa tumefaulu. Sasa hata hili la kaswida kukubali kwamba ziwe mwisho nalo ni kazi, lakini wenzetu wa Dar es Salaam wamefaulu, wanafanya hivyo. Sasa mimi leo sina mawaidha. Mawaidha yangu nilikuwa nimeomba, nilikuwa dakika nikasema aseme mdogo wangu Hassan Mambosasa, na mimi leo sikutaka hata azungumze mambo ya Juvikiba. Mimi leo nitaka aseme mambo ya Mtume, japokuwa katibu, lakini ana elimu kidogo ya dini. Kwa Walitaka tupige vipande viwili vitatu. Sasa ndio ule ulevi wa Jukiba umeshamvaa, akasema mambo ya Jukiba. Na shekhe wangu nimempa kwa sharafu ya alikosoma. Huyu bwana nimeambiwa amesoma Tarim kwa Habib Omar bin Hafidh. Sasa kwa baraka ya Habib Omar mpaka nikafika mwanafunzi wa Habib Omar, basi tukasema yeye basi atabaruku. Kwa nafasi yangu mimi ni hizo hotuba mbili. Kwa naomba nisizidishe zaidi ya hapa. Nawashukuru sana na kuwapongeza katika maulidi mazuri kama haya, lakini tujiandae, Ramadhani inakuja. Tujiandae na Ramadhani, tujipange vizuri, tuingie katika Ramadhani tukiwa na nishati. Tumwombe Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie hadhara zetu ziwe na nuru kama zilivyo, ili Mwenyezi Mungu atubarikie kupitia Mtume, maisha ya watu wa Mwanza yabadilike, watu wa Mwanza wapate maendeleo, wenye shida waliokusanyika hapa Mwenyezi Mungu aondolee shida zao, na wenye haja Mungu awakidhie haja zao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie amani ya nchi yetu iweze kudumu. Mungu amjalie Rais wa Tanzania kwa kazi anayoifanya, Mungu ambarikie, na makamu wake wa rais, waziri mkuu na wote wanaomsaidia.
Amin.
Basi Mungu atubarikie sote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio faida ya kuwa na mashekhe wa mkoa wenye elimu, sababu kuwa na elimu huwa unajua hali ilivyo na watu walivyo. Angekuwa ni mtu asiyejua hali, basi hapa ingekuwa leo ni usiku wake wa leo, alivyo tunasema usiku wa vurugu, watu wamechoka, na kesho amesema Sheikh Mungu kuna maulidi kesho, kuna zaidi ya moja, na waimbaji ndio hawa hawa, hakuna wengine. Madarasa ndio hivi hivi, hakuna nyingine. Mimi nimshukuru sana Sheikh, lakini nimshukuru sana Allah kwa kukupa wewe, lakini pia nimshukuru Allah kwa kumfanya Sheikh wangu Sheikh Ruben Ajaz siku hizi anaitwa badru ya amana.
Amin. Allahu Akbar.
Anajua Jibril alipigia Najmudani, leo tunaita Umani.
Allah.
Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Dua ya Barakati na tumeambiwa Sheikh pia maulidi lazima sio dua ya mwenyewe ya Jaafar al-Barakati. Kwa dua hii tutasoma Ustadh Musada Ibn Harun.